Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba amewataka wananchi wa Tabora na Tanzania kwa ujumla kukipa ridhaa ya kuongoza nchi chama chake kwa lengo la kuleta mabadiliko ya kiuchumi na viwanda na kuboresha uchumi. Kutoka mkoani Tabora, Simon Kabendera na taarifa zaidi.
Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ametoa kauli hiyo wakati akiwaomba ridhaa wananchi katika viwanja vya Town School hapa mjini Tabora, ambapo akawa na haya ya kusema.
Asilimia 10 mpaka 15 ya bajeti ya serikali itapelekwa kwenye sekta ya kilimo, tupate mapinduzi ya kilimo. Ndugu zangu, tunahitaji tuwekeze kwenye kilimo. Na hapa palikuwa panastawi mazao ya asili. Kabla ya tumbaku tulikuwa tunalima sana karanga. Karanga linaweza kuwa zao la biashara, lakini ulimaji wetu panda hamna utaratibu wowote wa mbegu bora za karanga. Tunaweza tukaongeza uzalishaji wa karanga, uzalishaji wa alizeti. Na maeneo yetu haya
Ni muda wa kwenda kufanya uchaguzi kwa kutumia utashi. Ni muda wa kwenda kuchagua viongozi wenye kujua shida zetu, wanasimamia matatizo yetu, wanaumwa na shida zetu.
Katika hatua nyingine, Profesa Ibrahim Lipumba, mgombea urais kwa tiketi ya CUF, amewataka wananchi kukipa ridhaa chama hicho kwa lengo la kuboresha.
tunahitaji tuongeze bajeti ya sekta ya afya. Jumuiya ya kimataifa ilikubaliana alau serikali ziweke kwenye kila shilingi 100, shilingi 15 zende sekta ya afya. Tanzania tunatumia chini ya shilingi 6 kwenye kila 100 kwenye sekta ya afya.
Hii imetuletewa hapa ni kuwasalimia, lakini na ombi moja tu kwenu. Waswahili wanasema mzigo mzito mtwike nani? Sasa Mnyamwezi amekuja special kwa kutwikwa mzigo mzito.
Nikiripoti kutoka mkoani Tabora, Simon Kabendera wa ITV.